Habari gani mpendwa, langu jina ni Salum na hii ni Mu Online TV. Baki na Mu Online TV ili uweze kujionea tofauti na habari zikufikie vizuri kabisa. Na mtangazaji wako Mahili Salum, leo nakufikishia habari ambayo inahusiana na Uturuki.
The state of emergency is designed to ensure the rapid conduct of rescue operations in the southeast of the country.
Uturuki bana, leo imepata shambulizi la tetemeko la ardhi, ambao wote sisi tunafahamu kuwa tetemeko la ardhi pindi linapotokea basi husababisha maafa makubwa sana kwa kila mtu.
According to Erdogan, the death toll in Turkey has risen to 3,549.
Hivyo ndio imetokea Uturuki mnamo tarehe 7 Februari mwaka 2023 ambao ni mwaka huu. Hivyo Uturuki kisanga hiko cha kupatwa na tetemeko la ardhi imepelekea watu kufariki takribani 11,000 na majeruhi wakiwa 45,000.
20,534 people were injured. More than 8,000 people were rescued from the rubble of houses.
Na Syria nayo pia imekuwa ikiguswa na tetemeko hilo, ila nayo hatujaweza kupata kwamba wamefariki ama la, kuna majeruhi ama la, lakini kilio kiko Uturuki.
380,500 residents of the affected provinces are accommodated in the hostels of the country. In Syria, the death toll has reached 1,602.
Uturuki bwana leo wanalia sana, kwa maana kwa lile ambalo jambo limewatokea. Ndugu zangu, hili hata hapa kwetu lishawahi kututokea, inamaanisha Tanzania ishawahi kugusa kidogo, na wengi tulistuka na kujiuliza ni kitu gani hiko, lakini serious kwamba ilikuwa ni tetemeko la ardhi, lakini liligusa tu, na jinsi gani kila mmoja moyo wake ulishikwa na hofu.
Search and rescue operations continue in the areas of Idlib, Aleppo, Hama, Latakia and Tartus.
Lakini leo Uturuki wameweza hilo jambo limewafikia moja kwa moja, na watu hao 11,000 kupoteza maisha na watu hao 45,000 kuwa majeruhi. Syria nayo ikaguswa kidogo, hatujajua je kuna majeruhi au kuna waliofariki. Lakini kilio kikubwa kiko wapi? Kilio kikubwa kiko Uturuki. Ndugu zangu, hii ni habari ya kusikitisha sana. Hebu tuangalie ni jinsi gani Uturuki ilivyokuwa au jinsi gani Uturuki jinsi inavyokwenda. Ndugu zangu, hii ni habari ya kusikitisha kwa maana kila mmoja alitamani kubaki na ndugu yake, kila mmoja alitamani kubaki na mwenzi wake, kila mmoja alitamani kubaki na biashara yake. Mwenye nyumba alitamani kubaki na nyumba yake, mwenye hiki alitamani kubaki na kile kilichokuwa chake, lakini imeshindikana. Mungu ndio anayejua nini afanye. Hebu angalia watu wa jinsi gani wanavyoumia Uturuki. Uturuki imepata zahma, na zahma hili hata sisi pia litatukuta. Tuwe makini sana tunapofanya jambo, basi tumtangulize Mungu. Hili leo limetokea si kwa matakwa yetu au matakwa ya nani. Haya ni matakwa ya Mungu mwenyewe. Hebu tuangalieni Syria, tuangalieni na Uturuki pia jinsi ilivyokuwa.
Hepsi sağlamdı. Sonrakindeki ışıklar o zaman.
Ya, hiyo ndio Uturuki bana. Ni Uturuki ile ambayo tunaifahamu sisi, lakini sasa muda mfupi tu imekuwa sio Uturuki ile, lakini Uturuki imekuwa ni utofauti mkubwa sana, kwani ni si ile tena ambayo ilikuwa na majengo marefu, ilikuwa na majengo mafupi, ilikuwa na watu ambao wanazunguka na kufanya mambo yao kama kawaida, lakini sasa imekuwa sio Uturuki tena ile, imekuwa ni sehemu ya vita kutokana na mazingira yake jinsi yalivyo, kwani tunaona majengo yanadondoka na watu jinsi gani wanavyofukuliwa kutoka kwenye ardhi kuja juu kwa sababu wamefunikwa na majengo. Hivyo idadi ya vifo nadhani vinaendelea kuongezeka kwa wale ambao walikuwa wamefunikwa na kifusi. Hivyo tumuombe Mungu sana atufikishe mbali, kwani nao pia walitamani kufika mbali sana, lakini imeshindikana. Hapo imekuwa safari yao ya mwisho. Hivyo mimi na wewe leo tumuombe Mungu atufikishe kule tunapohitaji kufika, na madhoruba haya basi yatupitie pembeni. Mungu asimame na sisi, na sisi tusimame na Mungu ili kuweza kufika mbali. Leo Uturuki imewatokea hili, si kwamba walikuwa waombe Mungu, lakini Mungu mwenyewe amependa kuwatokea hivi ili kuendelea kujifunza baadhi ya mambo. Na sisi pia nadhani lishawahi kutokea, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe alionyesha kusudi lake, lilikuja na kuondoka hapo kwa hapo, japokuwa walio wengi walistuka na mioyo yao, lakini Mwenyezi Mungu hakutuhitaji kwa mfumo ule, na ndio maana mpaka leo bado tupo tunaendelea kuishi. Basi ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu na kufanya yale aliyotuagiza Mungu.
Muda mwingine haya mambo yanatokea pale kwa sababu sisi huwa tunamsahau sana Mungu. Tumkumbuke Mungu, tumuombe Mungu ili tufike salama, tubaki salama, tuishi salama. Pia hata kama kifo inatukuta, basi tukute kifo kwenye hali ya usalama. Tuseme Mungu kwamba hatusamehe kwa yale yote ambayo kama kuna mabaya tumefanya, basi Mungu hatusamehe. Hebu tuangalieni Uturuki jinsi ilivyokuwa. Mungu awalaze mahali pema peponi wote waliofariki kwenye nchi ya Uturuki. Uturuki hirudi kuwa kama awali ilivyokuwa. Mungu awaradhe mahali pema peponi watu waliofariki nchi ya Uturuki, na wale wote walio mahospitali, basi Mungu pia awajalie waweze kutoka wakia salama kabisa, waweze kuwa fiti karikiti kama mimi na wewe. Mungu tusaidie, Mungu tusamee. Asante.
Sağlam. Kalan ha bizimkiler yanıyordu üstelik. Ha komşular bir milyon iki sağlam. Başka da hepsi yerine
Two powerful earthquakes rocked Turkey on Monday. The epicenter of the first earthquake, with a magnitude of 7.8, was located about 90 kilometers from the Syrian border, near the city of Gaziantep. The state of emergency has been decided to ensure the rapid rollout of rescue operations in the southern Syrian capital. According to Erdogan, the death toll in Turkey has risen to 3,549. 20,534 people were injured. More than 8,000 people were rescued from the rubble of houses. 380,500 residents of the affected provinces are accommodated in the hostels of the country. In Syria, the death toll has reached 1,602. Search and rescue operations continue in the areas of Idlib, Aleppo, Hama, Latakia and Tartus. Turkey has declared 7 days of national
Hadi gözünüz aydın ya.
20,534 people were injured. More than 8,000 people were rescued from the rubble of houses. 380,500 residents of the affected provinces are accommodated in the hostels of the country.
In Syria, the death toll has reached 1,602. Search and rescue operations continue in the areas of Idlib, Aleppo, Hama, Latakia and Tartus.